Habari tena, karibu kwenye mwendelezo wa darasa letu la kujifunza uandishi wa maneno ya Kichina linaloletwa na mwalimu wako Ahazi kutoka taasisi ya lugha ya Laoshi iliyopo Kariakoo, barabara ya Lumumba, mtaa wa Lumumba na Mahiwa. Leo bila kupoteza muda tutajifunza neno shema. Shema. Wakati uliopita tulijifunza neno ilikuwa ni jao, call or to be called, yani ita au kuitwa. Leo tunajifunza neno shema. Hili ndio lilikuwa neno jao. Sawa, ngoja niandike vizuri. Hili ndio lilikuwa neno jao tuliojifunza kipindi kilichopita. Kama ulipitwa na vipindi vingine, tafadhali endelea kukagua ukurasa wetu, utaona video nyingi sana, na huu ni mwendelezo wa HSK level 1, namna ya uandikaji, na tutakuwa tunagusa baadhi ya structure taratibu taratibu. Lakini bila kupoteza muda, tuendelee kwenye darasa letu la leo. Leo tutajifunza uandishi wa neno shema. Hili neno maana yake ni nini? What? Kwa mtu anaweza kukuuliza mfano ni jao shema means unaitwa nani? Mja shi shema, hiki ni nini? Kwa hiyo tuanze hatua kwa hatua. Hatua zifuatazo ndizo hatua za uandikaji wa neno shema. Kwa hiyo hili ndilo neno shema lenye maana ya nini? Mtu anaweza kukuuliza ja shi shema na shi shema, kwamba hiki ni nini, kile ni nini. Kwa hiyo natumaini umepata kitu kidogo kupitia darasa hili. Kama una swali naomba uulize kwenye hiyo uwanja wa comment, lakini ukiwa na mchango, ukiwa na chochote, tafadhali tuandikie. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba zetu zinazopita kwenye video hii, lakini pia karibu ujifunze. Tumeanza darasa la mwezi wa 12, lakini tunaendelea na usajili wa darasa la mwezi wa kwanza. Wasiliana nasi pitia kurasa zetu za Instagram, YouTube, Facebook, kwenye website yetu kupata yale yanayoendelea. Lakini pia unaweza ukatutafuta hata Google Map, na Google ukitutafuta pale utatuona kwa ajili ya updates na ofa zetu tunazoendelea kuzitoa. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Ni mimi mwalimu wako Ahazi. Zaijian.